Sisi watu wa Tanzania bara tunaamini kwamba Pemba ndo sehemu moja iliyobaki Tanzania unaweza kumpeleka mtoto wako akaleleka vizuri kwa maadili. Sisi tuna itikadi hiyo. Yaani Tanzania nzima imeharibika, sehemu iliyobaki ni Pemba peke yake.
Na ni kweli unachokisema, kwa sababu sisi kule Pemba tunaamini kwamba yakisimama maadili, maana yake kila kitu kitakaa sawa, uhalifu utapungua, udhalilishaji wa kijinsia ambao ndio kilio cha taifa letu pia utapungua, sawa eh? Lakini amani pia itapatikana, kwa sababu amani iko katika maeneo mawili. Kuna amani ambayo ni ya nchi kwa ujumla, ambayo ndugu zetu wanalinda mipaka ya nchi asiingie adui, lakini kuna amani ambayo inatakiwa ilindwe au itunzwe, ambayo iko ndani ya jamii, ndani ya nchi kabisa, ambapo walinzi wakubwa na wasimamizi wakubwa wa amani iliyoko ndani ya nchi ni pamoja na sisi vyombo vya ulinzi na usalama.
Ndio, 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 ndio,
Na amani hii maana yake ni kuhakikisha kwamba nchi iko salama, haina uhalifu, hakuna uhalifu wa aina zote, tunapiga vita.
ndio,
Sasa kupitia dhana ya ulinzi shirikishi na elimu ambayo tunatoa sisi jeshi la polisi kule katika kata na shehia, maana yake hii ndio imekuwa chachu ya kuondosha makosa mbalimbali ambayo yanafanywa katika jamii. Lakini ukiangalia sheria za nchi zinakataza uhalifu, maana yake sheria zenyewe za nchi yetu, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, lakini na sheria hizi za dini pia hali ndio hiyo hiyo.
ndio, ndio.
Kwa hiyo hakuna dini yote ambayo inaamrisha maovu.
Na
Wote tuko katika mapambano ya kuhakikisha kwamba tunaondosha uhalifu nchini mwetu.
ni kweli hapo umenikumbusha kitu. Yaani hata nyinyi mapolisi mliwahi kumzunguka Bwana Yesu. Yaani Nabii Isa alikuwa akasimama anaongea na wafanya biashara, wakulima, watu mbalimbali yani. Sasa polisi walikuwepo wakawa hawajasikia neno lolote kutoka kwa Bwana Yesu. Polisi wakastaajabu, wakamfuata Bwana Yesu wakamuuliza, sisi nasi tufanye nini ili tuurithi ufalme wa mbinguni? Yaani sisi tunataka kwenda peponi, tufanyeje? Hiyo ni 3:14 Luka. Basi Bwana Yesu akawaambia, msimdhulumu mtu na wala msishtaki kwa uongo, tena mtosheke kwa mishahara yenu. Kwa hiyo ina maana hata nyinyi polisi, Bwana Yesu alikuhusieni muwe na maadili. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mkiwa na maadili, na raia wao watakuwa na maadili zaidi. Kwa hiyo kukuona wewe afande unazungumzia kuhusu maadili, sisi sote tunapata furaha kwa sababu leo mashehe, sisi mashehe tukiwa waadilifu, basi na watu wengine watakuwa waadilifu.
Kweli mimi nashukuru sana, na kwa kuongezea hapo hapo katika hayo, ni kweli, kwa sababu sisi jeshi la polisi ni kioo cha jamii. Jamii inatutizama sisi polisi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe wasafi kuliko mtu yeyote, na ndio nilizungumza kwamba tunatakiwa sisi tusidhulumu, tunatakiwa sisi tuishi na jamii waige kutoka kwetu, lakini hata ushahidi pia tusimamie ushahidi.
Ndio, ndio, ndio,
Na ndio maana ukisoma hata katika maandiko ya Al-Qur'an, Sura Al-Furqan aya 72, Allah anasemaje?
naam, naam,
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina la yashhaduna zur idha maru billaghwi maru kirama.
naam, kirama, naam, naam,
Sawa eh? Kwa hiyo kumbe na hasa sisi tunakatazwa tusiwabambikize watu kesi, tusitoe ushahidi wa uongo, na ndio jamii itatukubali na jamii itaiga mfano wa kwetu sisi.
ndio, naam,
Lakini nirudi kule kule kwenye mada, mimi nimefanya fanyaje mpaka nafanikiwa?
naam,
Wakati tulikuwa tunazunguka katika vikao vyetu mbalimbali vya shehia kule, sawa eh? Jeshi walituelekeza kwamba msisahau pia kupita katika nyumba za ibada, kupita kwenye madrasa, kuzungumzia suala hili la kutoa elimu, kwa sababu uhalifu pia uko katika ngazi ya chini. Kwa hiyo nilipoanza kupita misikitini, nikaanza kuonekana mbona afande sasa anaonekana amesimama pale anaposimama shehe, lakini nikamwambia lengo ni lile lile, Taamuruna bil ma'ruf anil munkar.
ndio, ndio, watanhauna
Nikisema msivute bangi, msivute bangi, msinyang'anye, msinyang'anye, msiibe, msiibe, msali. Kwa sababu nini? Nimeelekeza watoto wasali. Kwa hiyo asionekane wakati watu wanaswali wengine wanazurura, watoto wengine misikitini wasali, ili tuondoe uhalifu.